Alikuwa na nani, yani alikuwa kama ana uoga uoga, lakini aliyoyafanya ni makubwa, wamemuogopa. Lakini Fred Michael juu pale alikuwa na hold mipira muda wote, unaiona ile mipira ya kwake. Mzamiru Yassin Seremba leo alikuwa anakata kuni, lakini Benchika alikuwa anamfelisha. Wewe ushamuona Mzamiru ana kiwango kile, alafu angalia huko nyuma akucheza. Ilitakiwa tunastahili yale matokeo tuliyopata nyuma. Ni wakati sahihi sasa ya kila mwana Simba kuhakikisha wanamuunga Mzaramo wa Simba mwenye Simba yake, wasikae wakaanza wale Salimu try again na Mangungu wale ni viongozi tu, lakini mwenye Simba yake ni Mzaramo, ndio maana kila sehemu yupo. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kuungana na sisi sasa, kuungana na Mzaramo kuisapoti Simba kwa nguvu, ila hadi tu mwakani tukacheze mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama tutakuwa watatu hatutacheza.
Ndio.
Lakini leo tumeona tukiwa huyu alokuwa nani juu yetu sasa, unaona tayari tushampiga ngwala. Tukicheza kipeo kimoja ye tunampata chini pale, ambaye tunasema mlungu shibidu wa kunai kawia pasi wa pasi anaenda kunai, Mungu anageuka, wajua anashuka chini, wa chini anapanda juu. Kwa hiyo ina maana muda sahihi sasa wa kuwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wote tunakuwa letu moja, kuhakikisha Simba inasonga.
Mzaramo, nini kimebadilika ndani ya Simba tangu akabidhiwe Juma Mgunda?
Vitu vingi vimebadilika, hamna asiyojua, hata kipofu anajua. Vitu vingi umeona wachezaji wana hali, wachezaji fitness iko juu, unaona kabisa kasi ya mchezo iko vizuri kabisa. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji kawa bora, kila anayopewa. Ndio maana Mgunda alivyohojiwa akasema kila mchezaji wa Simba basi kwa kuwa anaitumikia Simba basi atapata nafasi kwa aina yake na akionyeshe kile alichompa. Kwa hiyo Juma Mgunda anajua mchezaji gani na gani nikimweka anayomfurahisha mazoezini anamuweka. Leo ukuamini, hamna mtu aloamini kumuona Ladack Chasambi yuko vile kama Subaru. Lakini hakuna mtu anayeamini kumuona Kiungo Punda kafufuka kawa yule wa miaka hiyo. Watu wengi walikuwa wanasema oh, Muzamiru aondoke, aondoke, na hali ile anaondoka anaenda wapi? Na hali ile anaenda wapi? Lakini umemuona Fabrice Luamba pale nyuma alikuwa anazunguka kama pila, akienda huku anawakamata, anachukua, anakwenda kabisa. Mambo mazuri. Israeli Mwenda leo kaonyesha kiwango, lakini Mohamed Hussein Tshabalala kafanya mambo makubwa sana. Alikuwa anahakikisha kumfanya Asira asiende kokote. Azamu ni bora, ndio maana alimfunga Yanga. Kwa hiyo mtu akisema mmemfunga mtu sio bora, ni itakuwa mtihani. Azam ni bora, ndio maana akamfunga Yanga. Na Simba tumekuja leo, watu walikuwa kwenye comment, mkiangalia kwenye comment zenu hizo hizo walisema subirini na Azam kama hamjamfukuza Mgunda, subirini na Azam. Azam si ndio huyu? Si ndio huyu? Saizi ndugu zangu wana Simba wote wana furaha. Kinaima Singida saizi naamini wanakula kuku wao. Lakini Salimu Abdalla Mhana Omani saizi anachinja mbuzi, saizi anachoma. Mau Kigamboni na yeye Kigamboni katualika pale tukale kuku, saizi anachoma kuku, kasema mbuzi kakosa. Kwa hiyo kila mwana Simba sasa hivi anafurahi.
Mzaramo, naona leo unateta kweli kweli, unanguruma kweli kweli.
Lazima hiki kilichotokea hapa kuarabua hivi haijawahi kutokea 3-0.
Kilichotokea?
Tulivyoarabua hivi 3-0, 3-0, 3-0 hakijawahi kutokea. Kama wewe unaweza kamfunge hivi.
Watu walikuja na matokeo.
Kama hivi haujawahi. Na Mungu alimkuta katoka usingizini ikawa 3-1.
Watu walikuja na matokeo leo.
Alimkuta katoka usingizini pale Chamazi ilikuwa 3-1, lakini sio 3-0. Kwa hiyo ina maana tumekuja sisi tumemlabua, alhamdulillah, Mgunda katufurahisha, leo tutafurahi sana.
Umeona goli la Ngoma?
Mgunda mnamsifia sasa hivi, lakini ikifika kwenye mechi za kimataifa mnataka aondoke aje kocha mpya ambaye ana level hizo.
Hichi unachoniuliza sidhani kama ni kweli, sijawahi kusema aondoke, ila viongozi walimtoa Mgunda. Kama unakumbuka mechi za hatua za mwanzo kwenye mashindano ya kimataifa, ulikuwa unaona alikamata akapiga yule nani Agosto mbili kule, akapiga mbili kwa Mkapa, akaja yule Bullet akatia mbili kule, akatia mbili kwa Mkapa, yani anapiga kule na kule, uwiano wa zile goli. Sasa unamfukuzaje kama huyo? Unatakiwa uwe nayo huyo. Kwa hiyo Mgunda ni akiondokaga huwa tunasononeka sana.
Kuna taarifa za baadhi ya makocha ambao wanazungumza na uongozi.
Na
Vipi sasa, unawaambiaje uongozi waachane nao, wamwache Mgunda au waendelee na mchakato?
wafanye kila hali bwana, huyu Mgunda apewe timu hii Kalima, kwa sababu kama kuna South Africa walimwamini Mosimane, sasa kwa nini na sisi tusimwamini Mgunda? Hiki kilio tulishaimba muda mwingi Tukae akitufelisha tutaona akatufelisha, lakini kwa sasa hivi tunaona vitu wanavyotupa. Mgunda kwanza wanamwita uncle, Mgunda faza, anajua kujenga wachezaji. Tumekuja na timu ilikuwa dhaifu hali, watu haina fitness, wachezaji wabovu, watu wanasema nini, lakini umewaona leo unawaona wale kina Enonga wote hawapo. Wewe kaa pembeni hapa una utoto, sijui wewe kaa pembeni. Umeona kikosi tulichoweka, lakini hatari. Kila ukigusa wanateleza kama kambale, alafu
Kuna wale mashabiki
Aisha hatari. Bwana hatari wewe. Haya. Bala.
Mashabiki wamekataa kuja uwanjani. Dabi ya Mzizima lakini haikuwa na watu. Hiyo ni nini maana yake?
Wenye nongwa watabakia wawe na nongwa yao.
Yes, waambie.
Lakini anayejua Simba hii ya MZARAMO basi aungane na MZARAMO kuja kusupport hii Simba.
Uwanjani.
Anayejua Simba sijui ya Try Again au Mangungu, wale ni viongozi waliokuwa wapo kwenye idara ya uongozi wanatuongoza.
Kabisa.
Lakini Simba hii wajue ya MZARAMO, kwa sababu MZARAMO najiona kama shabiki namba 1 hivi au namba 2. Kwa hiyo kama wananisapoti mimi kuja kuiangalia Simba yao, basi ndio fursa hii. Kama ninavyotaka kwenda kumshtaki Benchika kanifikisha huku, ambayo mwanzo niliposti watu wakaniona mimi mnafiki, MZARAMO sijui chawa nini nini, alokuwa hawataki watoto wadogo. Yeye mipango yake ya sasa hivi sio mipango ya baadaye. Siwezi kuwa na mchezaji miaka 23 24, mchezaji wangu mimi awe miaka 28 sijui ngapi. Ndio maana alikuwa anafikiria pale anamweka Saido namba 9, anamkosea heshima. Saido ukimweka namba 9 hawezi kukubali kukaa pale pale, lazima ashuke chini aje kuonja mali. Kwa hiyo kule Mohamed Hussein akipiga cross nani anaigua? Sisi Ntafu anaweka kifuani, anaanza moja, tunashambuliwa sisi. Hao ndio tulivyo. Kwa hiyo ina maana huyu Juma Mgunda kaangalia, kaona mpira unachezwa na vijana. Lakini unajua nilisema mwanzo, mnajua mtu mchezaji mkubwa star anamiliki akili tu. Lakini kijana anamiliki fitness, anamiliki hali ya kujituma, kila kitu, kwa sababu bado yupo. Lakini yule mchezaji mkubwa, yeye kazi yake kuhakikisha katoa pale, kachukua nani, kapita, kamwekea pale. Basi kwenye njia tu. Lakini yule unamuona hata akipokonywa anakuja kupokonya huko. Leo umemuona Barua alikuwa anaenda kupokonya kule, Chasambi unamuona anakuja mpaka sehemu ya namba 6 pale kuja kupokoa. Yule yule anayemwita Subaru anakuja pumzi nyingi. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wakubwa hao
MZARAMO, kuna watu wamechukia Simba kushinda, unawaambia nini?
lazima wachukie. Mimi nawaambia tu MZARAMO Kalonga kobwi na umoto midevu yokwaka, waendelee kupuliza moto huku ndevu zinaungua.
Yes.
Asante sana, ndio hicho bwana. Nakwambia.
MZARAMO.
Ndio nakwambia waendelee.
Unawaambia nini?
Mimi na mashabiki wangu wote kina Mau Kigamboni, mimi nipo na furahi. Sasa yeye anayochukia ananuna, kisa Mangungu sijui try again, basi aendelee kununa. Sio tunayopenda Simba yetu na tunafurahi, tutakuja uwanjani na naamini sasa watu mashabiki zaidi ya 30,000 wanaanza kubadilika sasa, wanamuona Mgunda bora.
Tunakuja uwanjani na tunapata furaha. Ya Kagera lazima waje.
Mwanzo walisema MGUNDA sio bora, sasa wanamuona Mgunda bora. Mgunda atatufikisha nchi ya ahadi. Nakwambia mimi, nakwambia mwakani klabu bingwa huenda nikachukua mimi nikiwa na Mgunda.
Watu wakajua hizo tatu leo watakuwa wamekula Simba leo.
MZARAMO, unaondoka hivyo nyumbani?
MZARAMO
Naondoka hivi vipi?
Unaondokaje?
bwana wewe bwana.
Naondoka.
Nataka muondoko wa kinyumbani nyumbani.
Muondoko wapi wakati mimi siondoki na miguu?
Eh?
Gari sio hapo hiyo.
Bwana MZARAMO.
Kama imepaki hapo.
Chuma imepaki hapo, naondokaje sasa nani?
Kwa Kagera mnaenda mkiwa swafi Bukoba.
Na wasiwasi gani bwana? Tunakwenda kule kwa ndugu zangu wa Bukoba, basi tunaungana vizuri pamoja kuhakikisha kuokota pointi 3 pale Bukoba, lakini tuje kuokota tena pointi 3 nani Dodoma, alafu tutakuja kumalizia huku na wana Simba ambao waliokuwa hawawezi kusafiri. Ndugu zangu wako bize na kazi, wako bize sijui na majukumu yao mengine, lakini hali ya kusafiri hawana, basi tutakuja kuungana hapa.
Shukrani.